Nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani wengine ndani ya wilaya ya Mufindi kuiga mfano wa Mheshimiwa Sanga. Tumpigie makofi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bila yeye kutukutanisha leo, kusema kweli tusingekuwa hapa. Michezo ni gharama, hapa tunakunywa maji, tunakunywa soda, amesema kuna zawadi. Ninayo imani kwamba anachokitoa kinatoka katika mfuko wake, ambapo pia angeweza kutumia na familia yake, lakini ameona tushiriki wote. Jambo hili ni la kuigwa na tunabidi tumuunge mkono mheshimiwa wetu diwani. Mheshimiwa diwani, umefanya kazi kubwa kutukusanya leo, na kwa kawaida naelewa mimi ninayo mashindano ambayo huwa nayaendesha katika wilaya hii yanaitwa Villa Cup, na mwaka huu yatakuwepo Villa Cup 2023, mashindano ambayo huwa yanashirikisha kata zote za wilaya ya Mufindi, na katika nyakati tofauti Changalawe wamekuwa washindani wa hali ya juu. Kwa hiyo nimewaona Changalawe, nimewaona bodaboda, najua watakuwa washindani wa hali ya juu kwenye mashindano hayo. Umezungumzia zawadi ya mshindi wa kwanza kwamba utampa jezi, na mshindi wa pili utampa mpira, na mshindi wa tatu utampa mpira. Mimi naomba nikuongezee kwa sababu watu hawa wamejitolea kushiriki mashindano. Lengo lako lilikuwa ni hamasa. Na kusema ukweli, Mheshimiwa Sanga, mimi nakupongeza kutoka moyoni kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu pamoja na veteran, mimi nitaongeza shilingi 50,000 50,000 kwa kila mshindi. Umeweka kwa sehemu yako, umejitahidi. Umeweka mashindano ambayo yametukusanya kweli kweli. Naendelea kukusifu kwa sababu umeonesha dira. Sasa mimi kwa umati huu nimeona Changalawe wanataka nini. Kwa wanawake tuweke siku ya bonanza ambayo watashindania mbuzi. Lakini katika siku hiyo hiyo tuweke siku ya bonanza ya wanaume wa Changalawe nzima washindane kwa siku hii moja. Mimi nitatoa zawadi ya ng'ombe siku hiyo hapa.
Katika ndoto zangu sikuweza kufikiria kama naweza nikafika kwenye hatua kama iliyofikia leo hii. Lakini pia sikuweza kutarajia kama nitakuwa na vijana wengi kama walivyojitokeza leo hii. Maana pande zote wametoka, vijana, watu wazima, wazee na nini, wote wamekuja. Nawashukuru sana. Lakini lengo kubwa ni michezo, kwamba vijana wasifanye shughuli za kutembea, kukaa vijiweni, kuvuta bangi, kufanya michezo mingine ya kitoto, lakini waje wafanye mazoezi hapa, lakini akili yote itulie kwenye michezo. Lakini kwa leo hii nishukuru Mungu, leo ilikuwa ndio fainali ambayo tulikuwa tumeanzisha bonanza letu toka wiki tatu zilizopita, na leo ilikuwa ndio fainali. Lakini nashukuru, na katika fainali hii nilikuwa nimeandaa mashindano haya, nilikuwa nimeandaa zawadi kwa mshindi wa kwanza jezi, mshindi wa pili anapata mpira na mshindi wa tatu mpira. Lakini mshukuru mwenezi wa chama wilaya ndugu Vila, naye kaniongeza nguvu kwamba kanitia nguvu, kaongezea nguvu kwamba angalau wale washindi akaongeza shilingi 50,000 50,000. Mimi nimpongeze na namshukuru sana.
Kwa majina ni Joeli Mesha Kimashinde, kapteni wa Sabatatu FC, timu kutoka Lutalawe, mtaa Lutalawe Changalawe. Ni mshiriki ambaye tumechukua nafasi ya tatu kwenye bonanza hii ya Diwani Cup. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani Mzee Sanga kwa kufanikisha mashindano haya, na pia tuna furaha sana kama vijana kuwepo pamoja kushiriki kama hivi. Tumepata ushindi mnono kabisa wa namba 3. Tunamshukuru Mungu hata kwa hichi tulichokipata. Tunaamini yuko pamoja nasi diwani. Asante sana diwani kwa kuwa pamoja nasi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.